Simba Sports Club mara baada ya weekend hii kujeruhiwa na mtani wake wa jadi Young Africans, hivi leo wamekwenda kudhihirisha ule msemo ambao wanautumia sana vijana mtaani wa kusema kuwa haya hayamkuti mbuzi bali yanamkuta binadamu, mara baada ya kikosi cha Singida United hivi leo kuweza kukutwa na kichapo cha mabao 8-0, huku mabao ya kikosi cha Simba Sports Club yakiwekwa kimiani na mshambuliaji wake hatari Meddie Kagere ambaye ameweza kufunga mabao 4 kwa siku ya leo, ambapo dakika ya kwanza tu ya mchezo aliweza kupachika bao dakika ya 25, dakika ya 41 pamoja na dakika ya 70, huku Deo Kanda akiweza kufunga mabao mawili dakika ya 12, dakika ya 17 na mabao mengine ya Simba ikifungwa na mshambuliaji na nahodha kikosi hicho John Raphael Bocco dakika ya 19 pamoja na Sharaf Shiboub dakika ya 59. Simba Sports Club wanazidi kujikita kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya ushindi wa hivi leo. Sasa mara baada ya dakika 90, kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club Sylvain Vandenbroeck aweza kuzungumzia mchezo jinsi ulivyokuwa na furaha yake mara baada ya kupata ushindi wa mabao 8-0.
Maybe it was better 6-0 today and that we scored 2 goals last Sunday instead of today 8. But I'm happy with, yeah, they took it serious today. First half, after a while, the score goes up. It becomes a difficult game. Why? Because you play against yourself, concentration, too easy. Some guys go on 60%, what is a little bit logic. But at least I saw for some guys the hunger till the last minute to try to score more and more. That's a mentality that has to grow in our team. So I'm happy I saw a few ones. Now the other ones has to pick it up. But 8-0, okay, what can you say? I feel sorry for the opponents, in fact, to finish the last 10 games in the league and hopefully 3 in cup.
Naye kocha mkuu wa kikosi cha timu ya Singida United Zulfikil Mahadi ameweza kutoa sababu za wao kupoteza mchezo wa hivi leo, lakini pia akiwaasa wana Singida wajitokeze kwa wingi kuiunga timu yao mkono ili iweze kusalia Ligi Kuu Tanzania Bara.
Nashukuru kwa matokeo ambayo niliyapata kwa sababu kwanza nimecheza na timu bora, timu ambayo imetoka kwenye matokeo mabaya mechi iliyopita, na ukiangalia timu yangu ina wachezaji wengi ni vijana, na Simba wametumia uzoefu wa mchezaji mmoja mmoja na zile hasira ambazo walizipata kutokana na mechi iliyopita, nafikiri ndio maana imetokea matokeo kama haya. Mimi nasema kama Singida wataamua wenyewe, Singida wataamua, timu bado ina nafasi ya kubaki kwa sababu hakuna mtu aliandikiwa kwamba huyu atashuka. Ligi bado ni ndefu na mechi bado ni nyingi. Wananchi wa Singida wanatakiwa waipe support timu yao, waipe support timu yao, wachezaji wawe na morale ya kutosha, waweze kuwafanyia kazi. Ninapozungumza nafikiri wewe ni mwandishi wa michezo, nafikiri unaelewa. Kwa hiyo maswali yakiwa mengi sana, mambo mengine naweza nikazungumza yanihusu. Dokta alikuwepo, sema daktari wa timu ya Simba aliamua kwenda kumsaidia kwa sababu ya huduma, kwa sababu yeye anahudumia timu zote vile vile, kwa sababu yeye ni professional doctor. Kwa hiyo anaangalia wachezaji wa pande zote mbili.
Kutoka